Ukizungumzwa ufalme wa kweli ni ufalme wa la ilaha illahu Muhammadun rasuluhu, ndo mfalme ambaye amekamilika, hana upungufu. Wengineo ni wafalme ambao ufalme wao baada ya muda mchache watauacha na wataelekea huko kwa Malikul Mulki wa Malikul Muluk. Harun Rashid alikuwa mmoja katika hao wafalme na wenzake wengi. Alikuwa mfalme anamiliki mipaka ya ardhi kutoka China mpaka Shamalul Ifriqi, kutoka Siberia mpaka katika shibhu Jaziratil Arabia. Wingu likipita analiambia ayatuha sahabatu amtiri huna au mtiri ainama shiti, ewe wingu la mvua nyesha hapa ukipenda au kanyesha unakotaka. Fa inama amtarti fasawfa yasiluni kharajuki, popote utakaponyesha mazao yake yatakuja katika mkono wangu. Harun Rashid, umturi huna au imturi ainama shiti, wingu nyesha hapa au nenda utakako. Lakini kodi, mazao, mali ambayo italetwa na maji hayo takuja katika mikono yangu, na mimi ndo mfalme mwenyewe. Lakini siku ya siku watu walikwenda kumkagua, ayan la yaqdir, hawezi. Wakamuuliza, kaifa tajiduka, unajionaje hali yako? Akasema, hali yangu mimi ninaiona si tena mkazi wa ulimwenguni. Sasa ihmiluni, nibebeni, ila aina tukupeleke. Uridu an ara qabri qabla an udfana fihi, nionyesheni kabri yangu kabla hamujanizika, niione mwenyewe kabla ya kuzikwa, niione nikiwa hai. Akabebwa mzega mzega. Mfalme huyu alikuwa akiamrisha akisikilizwa, alikuwa akiambia wingu la mvua, mturi huna au mturi ainama shiti. Leo hawezi, anabebwa akachukuliwa mpaka mbele ya kaburi lake, akaambiwa ukifa tutakuzika hapa. Akalitizama, machozi yakatoka kutoka katika macho yake, akiufikiria ufalme wake feki na akiufikiria ufalme wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, yukhriju lhayya min almayiti wa yukhriju lmayita min alhayy. Kisha akanyanyua mikono mbinguni, Harunu Rashidi akasema, Allahumma ya man la yazulu mulku, ewe Mola ambaye ufalme wako haukutoki, ufalme wako haumaliziki, ufalme wako hauondoki. Irham man zala mulku, nisikitikie mimi ambaye ufalme wangu umeondoka, umenitoka, umetoweka. Ufalme wangu na wako tofauti. Wangu ni ufalme ambao ni ramzi wa kuigaiga tu, lakini ufalme wako wa hakika, ya Rabbi irhamni, na kuomba nisikitikie. Angalau mfalme huyu wa Kiislamu alikuwa anayajua hayo. Kuna wafalme wengine walikuwa hawayajui hayo, kwa jeuri na takabur, wakisimama mbele ya raia wao wakisema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu, nitukuzeni. Wengine walikuwa wanasema nataka kuisafisha dunia iwe haina mtu yoyote, niirudishe kwa huyo Mungu aloumba tupu kama alivyoiumba, nimrudishie dunia yake. Hitler iko wapi leo? Na wengine wapo ambao wamedai hakuna Mungu. Wengine walighurika na mapesa yao wakasema innama utituhu ala ilmin indi, haya yote nimeyapata kwa elimu yangu na fikra zangu na mali yangu. Mali yangu, uwezo wangu, akili yangu imenifikisha nilipofika mimi. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, walipomkasirisha mfalme wa wafalme, Mwenyezi Mungu akawadidimiza na kuwaangamiza katika ardhi. Wako wapi leo? Ni historia, lakini historia mbaya. Harun Rashidi ameyakumbuka hayo. Kuna wenzako hawayakumbuki hayo wala hawayasemi, wakiona kwamba wametawala hujiona kwamba wamefika pale na ndio wamefika. Lakini tunawaambia ya man gharrahu kursiyu, ewe unayedanganywa na kiti chako cha ufalme hicho, I'lam, jua kwamba annahu law dama lighairika ma wasala ilaik, kama kingelikuwa kingedumu kwa yule ambaye kwamba amepita kabla yako wewe, basi nawe usingekipata. Laitani angekikalia milele mwenzako, basi singefika kwako. Kimefika kwako kwa sababu alokuwepo kabla yako wewe naye amekiacha. Ndio maana umekuja wewe, na utaondoka na wewe, atakuja mwingine na mwingine hivyo hivyo. Ikiwa hutomtukuza Mola wako alokupeleka hapo, jua kwamba maisha yako ni mabaya na historia yako itakuwa mbaya. Ya man la yazulu mulku, Harun anasema ewe Mola ambaye ufalme wake hauondoki, irham man zala mulku, msikitikie huyu Harun Rashidi mnyonge ambaye ufalme wake leo umeondoka. Baadaye akarudishwa kitandani, wafadhat ruhu ila bariha, ruhu ikatoka ikaelekea kwa muumba wake subhanahu wa ta'ala. Harun Rashid akabakia ni historia katika Daulatul Abbasiya. Tunasoma, tunawasomesha na wenzetu, lakini historia kuna mazuri yake, na kila binadamu ni mkosaji kama kuna mabaya. Waislamu tumefundishwa tusiyataje mabaya ya mtu, yeye na Mola wake. Huenda ikawa ametubu dhambi zake na Mola wake amemsamehe. Mtume anasema udhkuru mahasina mautakum, yatajeni mazuri ya maiti wenu, wakufu amma masawihim, yakomeni msiyataje mabaya yao. Natawajjahu ila maliki lmuluk. Njoni ndugu zanguni Waislamu, tuelekee kwa mfalme wa wafalme wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut farji'i albasara hal tara min futur. Salli ala alhabib. Sisi tumeingia katika Suratul Mulki ya Rab, kuja kuona ufalme wako, kuja kuangalia hekima zako za kutuumba sisi. Madha taqulu ya malikul mulk, unatuambiaje ewe mfalme wa wafalme wote? Anatuambia tabaraka alladhi, ametukuka Mola ambaye, tabaraka alladhi, hakusema tabaraka Allahu alladhi, ametukuka Mola Mwenyezi Mungu Allah. Hakutaka kutaja jina lake kwa sababu hakuna kiumbe aliyotukuka ulimwenguni yoyote, hata mmoja. Hakuna mtukufu, mtukufu peke yake. Tanazzaha an kulli naqs, ameepukana na kila sifa ya upungufu. Mimi na wewe tuna makontena ya mapungufu, lakini Allah ametukuka na kila sifa ya upungufu na kulemewa. Ndio maana akasema tabaraka alladhi, ikatosha kuwepo pale ismu mausul ya kuonyesha aliyetukuka peke yake. Fikra itajaza yenyewe bila kuambiwa, huyo ni Mungu tu, hakuna mwingine aliyetukuka. Biyadihi lmulku, katika mikono yake ameumiliki ufalme, ameumiliki. Tena Mwenyezi Mungu akasema almulku, hakusema biyadihi mulkun. Angesema biyadihi mulku bila ya alif na lam, ingekuwa ufalme wake ni sawa na ufalme wengine huu wa ulimwenguni ambao baada ya miaka 10, 15, 20 wanaondoka. Lakini aliposema almulku, alikuwa anasema ni ufalme wa hakika kabisa ambao hauondoki, wake yeye, hauna mwanzo wala hauna mwisho. Almulku wa huwa, tena akasema wa huwa, hakusema wallahu wa huwa. Ikatosha hiyo ishara ya dhamiri ya huwa, yeye ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni muweza. Hakuna huwa isipokuwa yeye ambaye anaweza juu ya kila kitu. Kuumba kwake hahitaji material, kuumba kwake hahitaji fedha katika benki ya dunia, kuumba kwake Hahitaji sapoti kutoka kwa mtu yoyote. Anaumba vipi mwenyewe? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akitaka jambo liwe, nasema tukua, la linakuwa. Ikiwa umesikia ameumba hivi kwa material hii, kwa hivi, anataka kutuonyesha uhodari wake, uhandisi wake, fani yake, ati yake, tupate kuingiza katika akili zetu fikra ya vipi Mwenyezi Mungu ameumba. Mimi na wewe tumetokana vipi? Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqah fakhalaqna al-'alaqata mudghah fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Sikilize fani hiyo ya kuumba udongo, maji ya manii, mbegu ya uzazi, pande la damu, pande la nyama, nyama imevishwa mifupa, mifupa imetengezwa sura. Umetoka we mwanadamu, ulipotoka ukaja katika ulimwengu unasema hakuna Mungu, upuzi mtupu. Ulipokuja katika ulimwengu unaambiwa njoo msikitini usali, unasema salini nyie mwende peponi, mie nitakwenda motoni. Ulipoambiwa funga, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, acha uovu wako, ukasema huyo Mungu tutaonana huko huko siku ya Kiyama tukikutana. Kibri, ukamsahau aliyefanya fani ya maumbile yake. Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Kwa nini mwanadamu unaghafilika na Mola wako ambaye amekuumba, tena amekuumba kuwa sawa kabisa? Tizama macho yako mahala yalipo, tizama masikio yako, tizama meno yako, tizama uzuri wa sura yako, jitizame maisha yako, unakula kama mwanadamu muhtaram. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, umbile zuri kabisa. Niambie, ingekuwa kula kwako leo unakwenda kufutari unakula kama ng'ombe au mbuzi, lakini unakwenda kukosha mikono yako, unakula kilichoiva, unakula kitamu. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vizuri, kila kitu na kusahilishieni. Wal an'ama khalaqaha lakum, hawa wanyama nimekuumbieni nyie. Khalaqaha lakum, ajili yenu nyie wanadamu, ili munitumikie mimi. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Mwanadamu huyu alipojiona kwamba amekamilika na nguvu, akachukua mfupa uliokuwa umeoza umekuwa mchanga, anamuonyesha Muhammad, kisha anauvunja vunja mbele ya macho yake. Mungu anaweza kumrudisha huyu mwanadamu huyu aliokufa miaka 100 eti akawa mwanadamu tena? Muhali. Suratul Mulk na ufalme wa Mwenyezi Mungu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza, anaweza kufanya anavyotaka. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, anahitaja baadhi ya kazi alizozitenda. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, Mola ambaye ameumba mauti na uhai. Sikilize vizuri ndugu yangu Muislamu, mtu huanza kufa ndo akawa hai au huanza kuwa hai ndo akafa? Huwa hai ndo akafa baadaye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utaratibu wa aya na maneno matukufu haya hakusema alladhi khalaqa alhayata walmauta liyabluwakum, Mola ambaye ameumba uhai na umauti ili akupeni mtihani. Hakuanza na uhai kama tulivyoanza sisi, ameanza kutaja mauti kwanza.
Alladhi khalaqa almauta walhaya, Mola ambaye ameumba mauti na uhai. Ulama tafsiri wakatuambia ukisoma Qur'ani usisome tu kama kasuku. Liyadabbaru ayati, zingatia sana aya za Qur'ani. Na mazingatio yanatupeleka hapa kwamba kwa kutaja Mwenyezi Mungu mauti kabla ya uhai, arada minna an yatabadara hadha ila adhanina, alitutaka haraka haraka akili zetu ziwe kitu cha mwanzo kinachoingia katika akili hapa ni mauti kabla ya uhai. Tuwe na yakini kwamba tutakufa kabla ya kuwa na yakini kwamba tutaishi, kwa maana kwamba iwe mauti yako karibu zaidi kuliko uhai. Awe na hakika mwanadamu isiyokuwa na shaka kwamba mauti qadimun qadimun qadimun, mauti yanakuja yanakuja yanakuja. Ndio maana akakuanzia nini? Khalaqal mauta, ili usisahau katika maisha yako yote kwamba kuna kifo. Kama utasahau kuna uhai, lakini usisahau kama kuna kufa. Siku moja utaondoka katika ulimwengu huu.